Jina yangu ni Anthony James Kindu. Kwa wale wageni, haya ndiyo majina yangu. Niko hapa Deliverance Hopeland chini ya Reverend Rev. Musyoka Nzui, Pastor Benjamin, Pastor Vincent, Pastor Mshindi. Kwa neema ya Mungu ninatumika hapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni asubuhi njema, tunaenda kulisikia neno la Bwana. Bwana atatubariki. Amen. Ujumbe wa leo napotazama hapo kwa screen uko hivyo ulivyo. Bwana asifiwe. Na Bwana atatutia nguvu na atatuwezesha kufahamu kwamba kuna mahali tunaenda na kuna mahali ambapo ametutoa. Kitabu kile Mathayo, kitabu kile cha Mathayo, kitabu cha Mathayo mlango ule, tunaanza na Mathayo mlango wa 6. Kwa sababu ningependa tusome vitabu kadha wa kadha, nataka tuanze ule mstari wa 31. Matthew chapter 6 verse 31. Ile inasema hivi: usisumbuke basi mkisema tule nini au tunwe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kwamba mnahitaji hayo yote. 33. Basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana asifiwe. Nikiisha tambua ufalme na haki ya Bwana katika maisha yangu, basi sitasumbuka maisha yangu, kwa sababu mstari unasema kwamba Baba yangu wa mbinguni anajua ninahitaji hayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile ambacho nitafanya, nitamweleza Jehova haja zangu according to mstari ule wa 33 ambao unasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hakuna mtu anazidishiwa na Jehova akiwa hajatambua mapenzi ya Mungu katika maisha yake ni nini. Kuzidishiwa kwa mtu ni akae na Jehova, atambue mapenzi ya Jehova juu yake ni nini. Alafu nikitambua mapenzi ya Jehova juu yangu ni nini na ile haki yake, basi nitautafuta ufalme wake na haki yake, na atanizidishia kile ambacho ninahitaji. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mahitaji yetu, hitaji yako unapo, basi utafuteni kwanza.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hayo yote mtazidishiwa. Vitu vyangu mimi Anthony Kindu viko ndani ya kutafuta Jehova, na si kumtafuta tu, na niongezee haki yake.
Amen.
Kwa hivyo vitu vyangu viko kwa haki ya Jehova.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ngoja nikwambie mpendwa, Bwana asifiwe.
Amen.
Kutafuta Jehova, kanisa limetafuta Jehova na wateule wametafuta Jehova na watu wamekaa wakatafuta Jehova kwa juhudi, lakini wakasahau kitu kimoja, ya kwamba si kutafuta tu, kuna kuongezea haki.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake. Sasa namba kubwa imelemea hapo kwa kutafuta ufalme wa Jehova na ikakimbia na hapo.
Mm.
Lakini je, hiyo haki yake inaambatana na huyo mwenye kutafuta? Anaposema Anthony, sasa ni utafute ufalme wa Jehova na ile haki yake.
Mm.
Sasa mtu aliyefika hapo unakutana na yeye akiwa kuna vitu vinaongezeka juu ya maisha yake, vingine akiviangalia na shangaa vinaongezekaje. Bwana asifiwe.
Amen.
Haki. Maana Jehova anajua wewe unahitaji, si kwamba hajui na si kwamba hatutafuti, lakini zile vitu zangu ambazo ni za kuongezewa, nikitafuta Jehova ni nikamilishe, nitafute na haki yake. Alafu sasa Jehova akiona kwamba nimekamata ile haki yake, ndio ananiambia na hayo yote nitaongezewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nitazidishiwa. Hakuna mtu anazidishiwa ikiwa hajakamata haki ya Jehova. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi tunaweza kukuangalia tukaona ukitembea unatembea kama mtu aliye na haki ya Jehova kwa macho haya, lakini Jehova ndiye anajua. Kwa hivyo miujiza yetu iko hapa kwa kutafuta Jehova na kukamata haki yake, ili kile kitu ambacho ninahitaji niongezewe.
Mm. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Soma Matthew chapter 8 verse 3, verse 3. Wacha tuanze 3. Kwanza 1, kwanza 1. Thank you. Kwanza 1. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyoosha mkono wake akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Bwana apewe sifa. Biblia inasema Yesu alipotoka mlimani, makutano mengi ya watu yalimfuata. Bwana asifiwe. Makutano mengi ya watu walimfuata Yesu.
Mm.
Lakini katika hayo makutano kuna mtu mmoja peke yake ambaye alikuwa ametambua huyu Jehova ana haki yangu.
Mm.
Huyu Jehova ana kitu tofauti na kile ambacho hawa watu wako nacho. Makutano mengi ya watu yakamfuata Yesu, Lakini katikati ya hayo makutano yenye kufuata, kuna mtu mmoja peke yake aliyejitokeza akamsujudia Jehova na akanena na kinywa chake akamwambia, wewe Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alitambua ile haki yangu ninahitaji iko na huyu mtu, na akamwambia ukitaka wewe unaweza kunitakasa. Bwana apewe sifa. Yesu akamwambia nataka takasika. Usiku nilikuwa nikiviangalia vikanishangaza, kwa sababu watu ni wengi, lakini aliyejitokeza ni mmoja aliyefahamu kwamba huyu anaweza kunitakasa huyu. Ile inasema akamsujudia akamwambia, Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Bwana apewe sifa. Anatambua kwamba huyu Yesu ana haki ya uponyaji wake. Ni haki yangu kuitisha uponyaji, ni haki yangu kuitisha kile ambacho ninahitaji. Wewe ukitaka waweza kunitakasa. Leo ikasema nataka takasika. Ukoma wake ukamuondoka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haki ya Jehova ikiwa juu ya mtu, hataenda kanisani ndio ajulikane alikuja. Ataenda kwa sababu anajua akifika hapo ataitisha Jehova kile ambacho anahitaji. Haki ya Jehova ikiambatana na mteule, hataangalia kongamano litamsemaje akimuita Jehova. Anamuita kwa maana anajua kile ninahitaji kina huyu Jehova. Anamuita kwa sababu anajua maisha yangu ya kuishi vizuri yako mikononi mwa Jehova, na ataeleza haja yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu inawezekana walimwangalia mwenye ukoma wakampisha. Watu inawezekana wanaweza kukuita mama wa kimbelembele. Inawezekana wanaweza kukuita mzee wa kimbelembele. Penya uitishe kile ambacho unataka wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana ukitaka waweza kunitakasa.
Amen.
Katikati ya makutano mengi, aliyeona msaada wake uko kwa Jehova ni mtu mmoja. Aliyeona kwamba huyu aliyeshuka kwa mlima ana msaada wangu ni mmoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. My God. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kuniondolea mipaka yangu, na mkono wako ungakuwa pamoja nami, nawe ungenilinda nisipatwe na maovu wala mabaya. Na naye Mungu akamjalia hayo aliyoomba. Bwana Bwana. Yabesi, Biblia inasema alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake, lakini mama yake akamuita Yabesi kwa sababu alimzaa kwa huzuni. Na Yabesi alipotambua hivyo, akamlingana Mungu wa Israeli akimwambia, lao ungenibariki kweli kweli na uniondolee hii huzuni isiwepo juu yangu tena. Bwana Bwana. Biblia inasema Bwana akamjalia yale aliyoomba. Kwa hivyo mtu aliyetambua haki za Jehova utafuta Jehova mwenyewe. Ulilia Jehova akabadilisha historia yake, Akabadilisha hali zake. Bwana apewe sifa. Si kwanza kusema eti nilirogwa, nilikanyagiwa, nisiendelee. Kuna watu waliniangalia, hehe. Na kama mteule uliookoka baada ya kutambua ulikanyagiwa, ni hatua zipi umekamata? Ni level hivi umeamua kuchukua? Maana wewe umeokoka, wewe si wa gizani, ni wa nuruni. Bwana apewe sifa. Baada ya kujua kuna watu hawataki uendelee, umechukua laini ipi? Amen. Baada ya kujua kuna mtu ambaye amesema tutaona kama hii nyumba ataimaliza, wewe umejua, na hata kama hujajua, wewe unaangalia, unahesabu hali yako, unaona inakaa kana kwamba kuna watu wamesema nisiendelee. Ni laini ipi umeamua kuchukua? Bwana apewe sifa. Biblia inasema Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake. Kwa hivyo kama ni heshima ako nayo, na kama ni kuheshimika anaheshimika, lakini hivyo vyote havikumfanya asikie kuridhika, havikumfanya atulie, havikumfanya aone kwamba ninaheshimika yatosha. Alimuita Mungu wa Israeli, na Biblia inasema Bwana akamjalia yale aliyoomba. Bwana asifiwe. Akamjalia. Mtu akiwa ametambua haki yake kwa Jehova, yeye hakuangi na wasiwasi. Huenda kwa Jehova akamweleza yale yanayomhukumu. Bwana apewe sifa. Oh, unajua sioni haja ya kwenda kuomba kwa sababu kama ni chakula mume wangu hajatuachia njaa. Kama ni mavazi tunavaa. Tunavaa. Kuna haja ya kumtafuta Jehova mwenye kuondoa huzuni. Kuna haja ya kumtafuta Jehova ukamwambia kweli Jehova, hii ndio ripoti. Lakini pamoja na ripoti hiyo hainipi mimi nisije kwako. Yabesi alikuwa na nafasi ya kujua kwamba yeye ni mwenye heshima kuliko nduguze, lakini anataka kupangua mpango huu unaosemekana kwa sababu alizaliwa kwa huzuni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kweli niko na heshima, lakini ripoti inaniambia niliitwa Yabesi kwa sababu nilizaliwa kwa huzuni. Bwana akamjalia yale aliyoomba. Mtu anahitaji aombe. Bwana apewe sifa. Unahitaji uombe. Kwenda kuambiwa ninaona ndugu yako ndiye anakuroga sio suluhisho. Suluhisho ni kuingia miguuni pa Jehova, umwambie ulisema hakuna uchawi kwa Israeli. Sinoge? Bwana apewe sifa.
Amen.
Sinoge? Wewe ulimbariki Ibrahimu, utanibariki na mimi.
Amen.
Yakobo aling'ang'ana na wewe ukambariki, na ng'ang'ana na wewe nibariki.
Amen.
Sitainamia miungu ya kigeni ndio nibarikiwe. Ninang'ang'ana na wewe unibariki. Hata vikichukua muda utanibariki. Hata kama usikii utanibariki tu.
Amen.
Siinamii miungu ya kigeni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sitatoa watoto wangu ndio nibarikiwe. Sitatoa wazazi wangu ndio nibarikiwe. Ninashikana na wewe unibariki.
Amen.
Na ukija wewe Jehova kunyakua kanisa, ukiwa bado hujanibariki, tutaenda na wewe hivyo hivyo.
Bwana asifiwe. Akamlingana Mungu wa Israeli. Kumuita Mungu, hapo ndipo pana suluhisho ya maisha yetu. Kitabu kile cha Yohana mlango wa 11. Mlango wa 11 mstari ni ule wa 38. Basi Yesu akiwa na huzuni tena moyoni mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Amini utaona utukufu wa Mungu. Kuna mambo yanakaa kana kwamba maishani mwako umewekewa jiwe. Bwana asifiwe. Lakini nataka nikwambie, yupo anayeweza kuondoa huzuni yako kama vile aliondoa huzuni ya Yabesi. Yupo anaweza kuondoa jiwe. Yupo ambaye anasema na wewe asubuhi ya leo ya kwamba hivi, twende twende twende. Yesu akasema liondoeni jiwe. Yupo mtu ataondoa jiwe maishani mwako. Yupo Jehova anaweza kuondoa mawe katika laini zako. Ile inasema Yesu akasema liondoeni jiwe. Martha dada yake aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa. Mambo yako yanaweza kuwa yananuka. Hali yako inaweza kuwa imefanana na kunuka. Waimbaji njooni hapa mbele, nimemaliza. Hali yako inaweza kuwa inakaa kunuka, lakini yupo mmoja anakuambia, je, sikukwambia ukiamini wewe katika hiyo hali yako inaonuka utauona utukufu wa Bwana? Ngojea utukufu wa Bwana. Ngojea utukufu wa Bwana. Kaa vizuri ukutane na utukufu wa Bwana. Kaa vizuri utukufu wa Baba ukubebe. Kaa vizuri utukufu wa Baba ukuondolee mawe. Kaa vizuri, watu waliokuwekea mawe wataambiwa na Jehova, ondoeni mawe. Jehova hakuondoa mawe yeye. Wako watu walioweka mawe katika kaburi ya Lazaro, na hao ndio waliambiwa ondoeni mawe. Dada yake akasema ananuka. Baba akamwambia, sikukwambia mawe, ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Amini Jehova, amini neno la Jehova lina baraka zako. Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mtazidishiwa. Tafuta na uamini, uzidishiwe. Waimbaji njoo. Uzidishiwe.